الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shpero na afia insha Allah. Hii ni makumbusho khadara ya ikhwani mahala sichiko insha Allah taala kukumbushana kasa Allah subhanahu wa ta'ala dire kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sanduzaza Allah subhanahu wa ta'ala mudai munzir maadamu mtumilile mtume kumwonyeza ndira ya haki na muntu kumrasho mtume sallallahu alaihi wasallam niliwani hapa duniani na akhira. Isa Allah subhanahu wa ta'ala hadile wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala takumba majini wala wanadamu illa kaibada, kwa sababu ya ibada. Chiwa maabudili huwa tainaba maana yo maana ya yo sababu baya umbilila tainafanya maadamu isichwaye uzile farajideri sababu yaye kiyura ni kwayo nama zake zintu zaye takisitiro zinakuwa zibardi na zinakuora ichiwa ifarajideri iyo ntainafanya namazi zinakuora ije huwa ntainaba maana ufanyani hilatira chiwawe uzile TV khadara sura iwe shelkutani chiwayo inakuonyesha picha isma picha sababu yawe kiyura ni kwawe na kuona picha na kuangala zintu na kufaidisha kila chintu chiwayo yiko tunaina maana taina kufaidisha isma chintu maadamu hutahilatira. Isa Allah subhanahu wa ta'ala sababu yawe kumumba maadamu hadire ni kumabudira Allah subhanahu wa ta'ala na katika mahaba makuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maadamu kwa nampenda mujitu nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iyo la ilaha illa Allah ni hadia mujitu shpere tashkul sichwa mumbani kitu tashfanya dua kwa mujitu na chitomorasi wa Islamu. Alhamdulillah, ni neema nkulu ya mujitu shpero ni hadia, lakini isa hadia hiyo lazima muntu kihafidha kwa sababu chiwe wanazo pesa chiwe wanazo dhahabu lazima iziwe kama la sura na imani ya la ilaha illa Allah lazima kihafidha kasantuna yaqini kwawe takuondoka duniani ka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, illa chiisha ilu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndiyo mujitu takhupa hadia hiyo yawe kuondoka nayo. Ndiyo lazima muntu kumnomba mujitu, ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Kumnomba mujitu kwaye na kufanya we kwa umo katika diniye na kutosisha katika taa yake. Isa maadamu kuwa mujitu neema za empero za mikono za mato za miru za ongo za inyi za sambavu za hata sukuma huoni bili. Isa Allah subhanahu wa ta'ala nakifanyirizo ihsani hizo zote kila chintu ni lazima sikumpenda. Wallahi hata hayawani ya madurini chizilangala katika TV takumona maadamu nakhteza na masimba nakhtezo ambo miba mikulu mikulu nakhtezo nayo kasani barete katika wimo mahaba katika kwa huwarisha huwasaida huwafinika wafanya kila chintu basi umpenda hata simba naye hujo wantu mtu kama wewe hawamuji. Isa nasi lazima mujitu nakishifanyizo ihsani hiyo ito yopeke nduza za wallahi ito yopeke ni neema nkulu za Allah subhanahu wa ta'ala chisuawe nasulakiwa mina khupa makujariba isa fungamato langala dari langala takiwa kwa ni neema nkulu ya mujitu kwa khupere mkono mujitu khupere viwili isa moyo tu chukupata jawabu maadamu iyo chingira choroni tu yopeke tashika iko pachorowe kwawe nasafisha ruhu yo ni neema nkulu miru aya nakadra fakata tayana banzina tayana chintu na Allah subhanahu wa ta'ala hadila in shakartum la azidannakum na kila nchinshukura neema za Allah subhanahu wa ta'ala hadila takinzidira na mchikufura ndio hapo mujitu takijariba lamna kalamuna. Isa mujitu we kumpenda ni lazima kakhsani kakhsa zima zaina kufanyilizo zote ni lazima kumpenda, lakini ye kupenda sio lazima, ni ila we pendesha ruhuyo kufanya amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumila kichonyeza lamna gani mujitu naye takishpendo Iyowe kumpenda ni chintu chimoi, lakini mujitu naye kaondoka kwa aina kupenda ni neema nkulu ya masahaba wadadhaletu watumilo mpaka mali yao watumilo kila chintu chao. Isa tena mujitu mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam waambile ummatiyo, qul ya Muhammad, waambile in kuntum tuhibbuna Allah, chiwani nampenda mujitu kazallakinu nampenda mujitu, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nrashanimi mujitu takhinpenda. Isa lamna gani nduza zao patua mahaba ya mujitu? Isa katika hadithi al-Qudsi, hadithi mukarka al-Bukhari, mujitu na kuhada muntu huo karibu ntaku chintu mfanyo muntu karibu zaidi kulko zintu zamini mfanyilizo fardhi iluke hijja wekfanya nani ha iyo nini funga Ramadhani khtomora zaka sala izi ntano humfanya muntu kwa mujitu zinakufanya karibu na mujitu kwa mujitu na kupenda. Na kuhada katika hadithi hii na kuhada maadamu chidadharata chiwaye siwo tu izo za mujitu mfaramiro chiwaye nankona kizirashiriza sunna. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, hadire mtana waka halati kuwaye na kudadharata kuwaye na kizirashiriza sunna izo fardhi izo takku chintu chame upendo mono ya mtanawa kama fanya zintu zamene fanyizo fardhi basi chondoka mtana wa mujitu kwa chizidisha chisfanya nawafili izi chisfanya sunna sala za sunna na sunna zingine funga sunna zingine hata mihumpenda mara moja mpenda hupatani maadamu chipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ishkilo i mujitu itakontrola kuwawe hukasi illa chintu chinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yabsaru bihi, na mato yaye na kuonero huoneri isipokuwa ya mujitu na kuridhikilo, na mikono yo hayadari illa mujitu na kuridhikilo, na milu yo hayaendri illa mahala ya mujitu na khpendo. Hadire wala in saalani la u'tiyanna, simpendi tu so tu kwami nampenda nachiwa mtana wa dadhalete kwaye na kurashiriza hizo fardhi sunna. Hadire wa in saalani, chondora mikono kumnomba Allah subhanahu wa ta'ala, la u'tiyanna, tampa yaye masala yaye na kulombo. Wala in ista'adhani, na chininga maghani na jawabu hadire la u'idhanna, tamhafidha nayo. Isa wanaziona mudawa fasirilo hadire fa idha ahabba abdahu, hadire wa mujitu mpenzene mtaanawe, shaghalahu bidhikrihi, humfanya bizi humfanyo mashghuli na kumdhukura Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Tamona maadamu enzeni misikitini rudile mazine na fikira tekerai tena misikitini wakati shipindi manzini wengine na kulangala sala na kazi zote mkhusi chintu. Tena Aisha adile Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa kuonasi jibashatanasi kila chintu muda mara mo wakati wa sala uchingilo jisai fakatoni kama hachisi adile na mujitu chwa mpenzele unaziona adile chwa mpenzele mujitu yastamilu a'dha'uhu fi at-ta'a, marungo yote mujitu takuwa na khiyafanya kwawe na kiyatumila katika taa ya Allah. Mashkilo yo kalante kasa mistori na mighurafati na milaghwi na kwao mihamasho na minini takhkasa taa za Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu zitamridhisha mujitu limilo takuwa saa zote liko meimai kwa lolo mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, matoyo takuwa saa zote kwa ila Qur'ani ambo jawabu itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mujitu takuhafidha na shaitani. Isa qul in kuntum tuhibbuna Allah, kawe nakhpata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, rashanimi mujitu takhinpenda. Isa hadire mokarka wanazioni mudaye nakhfasiru tarafa mahaba ya mujitu hadire min alamati hubbi Allah, alama za muntu kuwa mpenda mujitu hubbi alquran, kuwawe nakpenda Qurani. Na alama yingine niniyo hadiyo min alamati hubbi llahi wa hubbi alquran, na kuwawe kumpenda mujitu na kuwawe na kipenda Qurani, hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda uje muntu dibishiro tabeto vunanzila katika moyo wa Taif, vunanzila katika zita za Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam halashiza waliko Kumpenda mtume kama oyo khuletelowe dini khuletelo Qur'ani kibarata ya Qur'ani hadiri nako karka min alamati hubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, na alama za muntu kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam hubbi sunna, nikupenda sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna za mtume za maadamu fanyo izo nawafil za mujitu adiro mumpenda mtana wa mtume sallallahu alaihi wasallam adiri katika hadithi muntu takhsalo munti katika munti rakaa 12 hadile mujitu humwakila chirungu katika janna. Ni zimpi katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo hadile ni mbili kabla salatu alfajri, muntu sallo rakaa mbili kabla ya fijiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kulku dunia nazimukatike. Na rakaane kabla ya shpindri, sala ya shpindri tasakhomoa muntu sala rakaa mbili na mbili kabla sala ya shpindri, hizo huwa ni 6 na mbili. Baada ya shpindri hizo huwa ni 8 na mbili. Baada ya maghribi huwa ni 12 baada ya ishai, salatu al-ishai chisala baada ya sala mbili hizo ni rakaa 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu salo rakaa 12 hizi mujitu humakila chirungu katika janna. Kila muntu chiwawe na kuwakila ruho chirungu katika janna, inakuonyesha mbe kwawe na mpenda mujitu, inakuonyesha kwawe na kurasha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwawe na mpenda mujitu na kupenda Qur'ani ni kumpenda mtume na numaki kupenda sunna zi. Sunna ni zimpi? Mtume sallallahu alaihi wasallam funga siku ya Jumatatu, funga siku ya Alhamisi. Na hadire mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake hadire kwa muntu takhfungo siku moi ka uso mujitu kakhsa kupata radhi za mujitu, hadire mujitu uso hufanya baidi na mulo qadra 70 kharifan, takriban miaka 70 baidi na mulo. Wallahi ma ni chintu muhimu yasi husulowa kwa chinafanya na alama ya sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam ni muntu kwa aina kuvala kama mtume sallallahu alaihi wasallam. Izo ada za maadamu nini? Izo ada ni kinga choroni, ni kulala, ni kuondoka, ni kuvaa nguo. Izi ada hizi takhadar kizibadila kisifanya ibada. Kinga choroni, kinga kakubli, kinga ka kusoto kula kakubli ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kusoma yo dua husomoa mudawe na kulawo numshukura mujitu khondolo dibu izo choro manne nini kila chintu kwa hafidhiro nazo mudawe na kuvalo nguo alhamdulillah alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na kuvaa nguo tu tukapata thawabu. Na kulala kama mtume sallallahu alaihi wasallam kuwawe mbele na khtawadha chimaliza na kulala kamkono kubli chimala na kusoma ayatul kursi mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo chimala hadile qul huwallahu muntu somo moi hupata thuluthul Qur'an. Qur'ani bishila mahala ntatu mahala moi thawabu zepato chisoma ntatuze takpata Qur'ani nzimaye. Numake muntu kusoma aya mbili za akhiri za suratul Baqara Mtume sallallahu alaihi wasallam azie kafatahum tosha mujitu muhafidha na miloto miovu na sheitani na jabu mbovu zote na kulala kakubli kulala we na udhu numake kulala weturonia kuamina kuondoka fo salatul fajr. Numake hadiro min alamati hubbi sunna, na alama ya muntu kupenda sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam hubbul akhirah, nikipenda akhira qalbi nzima kwa yezeze akhira. Dunia kuisha lakini qalbiyo kwawe nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, nakupenda Qur'ani, nakupenda sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakhsamiyaka habu moya asichana kuisha katika dunia siku moja kuondoka kila mwana khtamana kuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwana khtamana kuwa kiingira jannani. Maadamu kila mwana kudadhara tu nakufanya kila chintu na kudadhara zintu ziwili khpata yakanda khpata radhi Allah subhanahu wa ta'ala chiwawe pete radhi ya mujitu ya pili takhpata nini? Takhpata janna. Maadamu mujitu hadire kullu nafsin dha'iqatul maut, kila utakonda mauti. Faman zuhziha 'anil nari udkhila aljanna. Isadire liwani ni nani? Muntu liwanilo the successful muntu welo successful ni nani? Faman zuhziha 'anil nari, yadi muntu takukolona mulo, wa udkhila aljanna, takhtilowa katika janna, faqad faz. Oyo ndiye liwanilo muntu takumidibu kurba shida na mibigo ya mullo na adhabu alqabri na shida hizo mujitu muntu aita mukolo nazo, wa udkhila aljanna, takhtilowa katika janna, faqad faz. Wama alhayatu dunya, uhai wa dunia hizi siku za sabata hizi taskuwa illa mata'ul ghurur, ni bashari ni hawa ni iji kila chintu sitakumala Takuwa zimalize hadiri isa wa min alamati hubbi sunna mu katika manaziona dire na alama ya mtu kupenda sunna ni kupenda akhira, na alama ya mtu kupenda akhira bughdhu dunya, kuwawe na kikahata dunia. So madamu nikiinshiriza dunia, lakini kuwawe umri wa dadhalizo kila kitu ni kwa dunia yo na kuliwala akhira yo, hiyo ndio inakizoa. Wa min alamati hubbi dunya, na alama ya muntu wa bughdhu dunya ni alama ya muntu kikahata dunia ni kuwaye katika dunia tara stamtosho tu stamtosho zingine su kwa mindirke tutaka halali yataka haramu taka iyi ndirke nini chijumba cha dunia leo chiwene muntu utarama mortgage wingine miaka 25 ulipoa kaifa numba ya mujitu ya ikhwa kililo katika janna rakaa 12 Mtume sallallahu alaihi wasallam adiro chilungu katika janna kidadharate. Ikhwani fillah, qul in kuntum tuhibbuna Allah, chadile muntu kwawe ije nampenda mujitu fattabi'uni, kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ntakpato mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbukum Allah, chiwa mujitu khupenzele takpatana chimaliza mujitu ndilo, wayaghfir lakum dhunubakum, mujitu takhuburbushiriza midhambio, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuburbusha midhambi, ni mwenye kughafira midhambi, rahimun rahmai khasa ila wantu wamtiilo mujitu nashfanya katika wantu wa mujitu wapenzelo duniani na akhira. Insha Allah nakulomba dua jihadeni, amin. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk والعمل الذي يبلغنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا ومن الماء البارد على الظمأ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.